Hasa ndo mpira gani huu? Yaani sisi tunawaambia TFF, Arajiga, Kayoko na Elisasi hatuwataki. Kwa sababu hizo mechi hao watu watatu hao hatuwezi kushinda hata mechi. Hawako fair. Hawako kimchezo. Faulo zinatokea kwa Simba hatoi. Unaona bwana?
Penalti zimetokea.
Mtu mpaka anaumia anatolewa nje, refari hata mpira asimamishi. Why? Kama ni hivi tunawaambia, tunarudia tena. Hawa TFF kama wameamua kuwapa Yanga ubingwa wawape pointi 6 za Simba, tusicheze kwa marefari hawa.
Okay, sawa.
Finish.
Sawa. Kwa maana hiyo hauna wasiwasi kabisa na kikosi chako.
Yaani kikosi cha Simba kiko vizuri. Hao wote walirudi nyuma. Hao walirudi nyuma. Hao walisema sio wanatufunga goli 5 za michongo zile. Sawa. Hao mpira umeona dada. Nenda kachukua CD uangalie. Mpira umeuona dada. Simba amepiga mpira.
Yaani mechi irudiwe.
Yaani refari baada ya kuona hawa jamaa wanaelemewa, refari ndo kaanza kubadilisha mchezo. Hiyo sisi tunaijua. Filimbi sio filimbi anapiga. Umeelewa? Alafu ikitokea kama faulo kwa upande wa Simba, faulo. Kwa Yanga faulo, kwa Simba sio faulo. Zimetokea faulo 8, mimi nimehesabu. Zote kaacha. 8. Faulo 8 nimehesabu pia na leo zote kaziacha. Sasa wewe tutacheza mpira gani?
Hivi Ramadhani
Haya, goli hili hapa hili. Kibu Dennis Baka yuko nyuma. Kibu Dennis anapiga kichwa, Baka yuko nyuma. Goli. Dada nenda karudia uangalie. Si TV zipo. Kwa hiyo issue ni kwamba sisi tunachohitaji, kama wanataka Yanga wape ubingwa, wawape ubingwa. Tusicheze mechi na Yanga.
Hivyo.
Tusicheze mechi na watu wanacheza mpira wa aina gani? Tusicheze mechi na Yanga. Yaani wawape Yanga ubingwa. Pointi 6 za Simba, Yanga achukue. Hatuhitaji. Haya, asante.